Mwokoaji kwenye helikopta akimwopoa mtu kutoka kwenye maji ya mafuriko. Taswira kutoka angani ya mapaa ya nyumba yaliyotoboka na mlundikano wa vitu shaghalabaghala. Ni taswira ambayo haitosahaulika hapa jimboni Sofala nchini Msumbiji, kufuatia kimbunga Idai kilichopiga eneo hilo mwaka 2019 na kusababisha uharibifu mkubwa. Joana Elisa,
Facto, as mudanças climáticas trouxeram grandes prejuízos para nós, porque nós não contávamos.
mkurugenzi huyu wa shule ya msingi ya Usingue jimboni Sofala iliyosambaratishwa na mafuriko, anasema mabadiliko ya tabia nchi yalitusababishia uharibifu mkubwa kwa sababu hatukuwa tumejiandaa. Naye Josefa Gonsalves, mkazi wa hapa Sofala, anafunguka.
E daí toda a vila encheu d'água, todos os animais sofreram, morreram.
Kijiji chetu kilifurika, mifugo yetu na wanyama wote walikufa. Watoto wetu hawakuweza kwenda shuleni kwa sababu shule nazo zilifurika.
Nossos filhos ficaram sem a escola, a escola toda ficou inundada d'água.
Kimbunga Idai kilipiga pwani ya bahari ya Hindi mwezi Machi mwaka 2019 na kusababisha vifo vya watu 600 nchini Msumbiji pekee. Idadi ya vimbunga nchini humo inaongezeka kila mwaka, hali kadhalika ukubwa wake. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema watoto ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi.
Nós fomos salvados também por outros,
Margarida, mtoto huyu wa kike na pia mwanafunzi, ni mmoja wa mashuhuda.
tipo, nós fomos salvados também por outros, fomos ficar em cima, umas casas assim, abandonadas.
Tulinusurika baada ya kuketi juu paa za mapagala. Upepo mkali uling'oa paa la bati la shule yetu na kila kitu kiliharibika. Mafuriko yaliharibu vitu vingi, yaliharibu shule yetu, yaliharibu nyumba yetu.
Cheia, estragou muitas coisas, estragou a nossa escola, estragou nossas casas,
Zaidi ya madarasa 3400 yaliharibika na hivyo kuvuruga ratiba ya kujifunza kwa watoto zaidi ya 300,000.
estragou-se tudo.
Miaka minne baadaye, yaani mwaka huu wa 2023, masomo yamerejea, na katika video ya UNICEF anaonekana Margarida akiwa na begi lake mgongoni, anaelekea kupanda mtumbwi avuke mto ili afike shule yake ya msingi ya Usingue. UNICEF kwa ushirikiano na wadau wake walijenga zaidi ya madarasa 1000 yanayoweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kama vile majanga ya asili, na miongoni mwa wanufaika wa mradi huo ni shule ya msingi Usingue. Madarasa ni maridadi kabisa, mapaa yameezekwa kwa uimara zaidi ili yaweze kuhimili misukosuko itokanayo na mvua kubwa na upepo mkali. Majengo yako kwenye miinuko kuepusha mafuriko wakati wa mvua kubwa, na zaidi ya yote ujenzi ulizingatia mwelekeo wa upepo ili kuepusha pepo kali kuharibu majengo hayo. UNICEF pia inaendesha programu za kuelimisha jamii ya eneo hili kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Margarida akiwa darasani anasema,
E depois, já que agora já está tudo anormal, estamos felizes.
Sasa mambo yamerejea kama kawaida na tuna furaha.
na hakika ana sababu ya furaha, kwani awali vimbunga vilikuwa vikipiga shule zinasambaratishwa na zinafungwa, lakini sasa vimbunga vikipiga majengo ya shule ni imara na yanakuwa hifadhi ya dharura kwa wanajamii. Na kwa Josefa, mama wa mmoja wa wanafunzi, anasema majengo haya ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa jawabu kubwa kwa changamoto zilizokuwa zinawakabili.
Agora que a escola já está terminada, já está reabilitada, sentimos bem porque nossos filhos estão dentro das salas, nossos filhos estão dentro das salas.
Wakati huu ambapo ukarabati wa shule umekamilika, tunafurahi kwa sababu watoto wetu wanasomea darasani. Zamani walisomea kwenye tenti na kulikuwa na baridi na mbu.
Antes estudavam nas tendas, com frio, mosquito.
Watoto wamo darasani, madaftari kwenye madawati. Margarida anatamatisha.
Eu agora
Sasa hivi najisikia vizuri kwa sababu shule yetu imekarabatiwa.
eu me sinto bem, a escola já está bem.
Shule yangu sasa ni nzuri.